Tunaye kaka yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, kaka yetu Makongoro Nyerere. Naomba nimkaribishe walau aweze kutusalimia, lakini kutufurahisha kidogo. Najua hawezi kumaliza speech bila kufurahi. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana.
Mimi mmenipa heshima kubwa. Kwa sasa hivi, ndugu wananchi mliofika hapa, kwa wale msionifahamu, mimi naitwa Makongoro Nyerere. Kwa sasa hivi, sio milele. Kwa sasa hivi mpaka itakapokuja kutangazwa tofauti, mimi bado ni mkuu wa mkoa wa Rukwa. Sasa iko siku la mgambo likilia
Hapa ni jimbo la Kigahe au Kimanzia?
Unajua hapa la mgambo, mimi Kenya na Zambia sijui na Uganda, lakini hapa la mgambo kama wewe ni mkuu wa mkoa linaweza likaja katika namna hizi. Likipigwa lile utasikia Makongoro Nyerere anaendelea kwenye kituo chake. Hilo baragumu moja. Na hata salamu zake utasikia, hongera kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baragumu la pili, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere sasa amehamishiwa, amekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Hapo unajua bado niko first 11. Unasema Mungu yupo. Hata salamu zake Mheshimiwa mgeni rasmi zinafanana. Utasema bwana hongera kwa kuendelea kuaminika. Baragumu la tatu utasikia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere atapangiwa kazi nyingine. Sasa kama wewe ni mkuu wa mkoa, ujue dili lako ndio limeshaishia. Fanya mambo mengine sasa. Kama kuna shamba la nyanya sehemu fulani katafute. Kama uliliacha kalifukue, lima upya. Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu zangu binafsi na kwa usalama wangu binafsi na kwa mahesabu niliyofanya, nimeshafanya hesabu na nimeshaamua nikibakishwa kituo kilichopo, huyu ni Mama Samia. Nikihamishwa kituo nikawa bado niko first 11, huyo ni Mama Samia. Siku nikisikia atapangiwa kazi nyingine, huyo ni Zuhura Yunus. Zuhura Yunus oye! Na nachomchoka Zuhura akitangaza ya kwenu mawaziri, huwa jua bado linawaka. Akitangaza wakuu wa mikoa 9 usiku. Sasa mkuu wa mkoa umelala usingizi maskini. Kumbe dereva wa mkuu wa mkoa alikuwa hakupendi kweli. Sasa mimi mkuu wa mkoa namshukuru Mama Samia kwa kuniteua kuwa mkuu wa mkoa. Dereva anasema hili janga litaondoka lini? Sasa yeye 9 usiku alikuwa macho kasikia. Wewe mkuu wa mkoa umelala, ukiamka asubuhi ana furaha sana. Unajiuliza vipi anakuuliza kwani mzee hujasikia sikia huko? Sasa baada ya basha, naomba niseme mimi ni mkuu wa mkoa wa Rukwa na nimekuja hapa kwa sababu mbili. Na hii nitasema kwa kifupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi mashindano yamekwisha, yamefanyika kwa muda wa mwaka mzima, na sasa umefika wakati watu wapewe tuzo zao, jambo ambalo utafanya wewe. Sababu ya kwanza nimekuja ni kwamba ni mchezo mzuri na mimi naupenda, na leo kuhitimisha kitaifa, wenyewe waandaaji wameamua watafanya katika mkoa wa Iringa. Iringa oye! Iringa oye! Wangefanya mkoa wa Rukwa, basi mimi nisingepata sababu ya kuja.
Lakini kwa kuwa wamefanya Iringa, nimepata sababu. Mbali ya upenzi wa mchezo huu, nimekuja hapa kama mzazi wa mchezaji wa mchezo huu ambaye ni chipukizi. Na kabla sijasahau, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niungane na President. Amesema hivi, katika nchi hii vipaji vipo, wizara yako impe eka 20, ana go-karts. Sasa mheshimiwa, inawezekana wewe go-kart usijui, lakini usijali, lakini sio kwenye wizara. Mimi nazifahamu, nimezifahamu juzi juzi kwa sababu huyu mtoto alionileta. Si kila kitu unakikuta. Go-kart wanaanzia vijana hawa, wanajifunza jinsi ya kucontrol gari na wanajifunza usalama barabarani. Kwa nchi hii vipaji vipo, na mimi naungana naye kutokea upande wa serikali. Wewe sasa uko katikati ya kiwanja, mimi niko pembeni ya kiwanja. Narusha hivi kusema kwamba ombi lake ni la muhimu sana kwa maendeleo ya mchezo huu Tanzania, kwa sababu vipaji vipo. Mtoto wangu mimi anapenda huu mchezo. Na mchezo huu ni mzuri, lakini mchezo unahitaji budget. Sasa yule Watanzania wenzangu wanaopenda mchezo huu wangeniachia mimi tu kwa mshahara wa Mama Samia, ingefika pale. Yaani mshahara wa mkuu wa mkoa alafu huyu mtoto afike hapa. Asingefika. Lakini kwa bahati nzuri yeye alikuwa anafikiria vitu. Na siku moja nikiwa mkuu wa mkoa wa Manyara, alikuwa na wazo, na wazo lake nilimuuliza sasa nikamuone nani? Nilifikiri angeniambia nenda kamuone Asas, au nilifikiri angeniambia nenda kamuone Azam. Aliponiambia nikasema unasemaje? Akasema hili mimi nataka nimpelekee waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Nikasema toba, yamenikuta. Lakini ndio Prince alimnyosha huyo. Kwa hiyo nikasema njia naijua. Mkifungwa kidogo tu mara mnamfukuza kocha. Mimi Taifa Star nikisikia tumefaulu kwenda kwenye mashindano nasema haya kweli au uongo? Na nasema nimewahi kwenda kwenye mchezo uwanjani. Vijana wako pale wana kipaji, wanacheza vizuri kweli kweli. Hakuna hata mmoja mtoto wangu wa kuzaa lakini ajisikie vizuri. Leo nimekuja Iringa, nimekuja Mufindi, kuna wachezaji vijana wazuri sana nimewaona wanaendesha. Wako wengine wazee kama mimi, sio wataondoka lini, lakini wako. Na wanapenda kweli kweli. Hawaogopi kitu. Lakini nasema nina furaha. Hebu njoo jamani. Njoo. Sina nia mbaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, wa miaka mingi. Huyu yupo kama mzee wangu fulani yupo. Hongera sana. Na leo tumeonana asubuhi na umeingiza watoto wako. Nimewaona pia asubuhi hapa, nimewapa mkono. Sasa wewe raha unaoipata ndio leo mimi naijua. Leo nimeshaanza kuipata kwa sababu na mimi na mtoto yupo humu. Sio naenda kila siku naangalia mpira kule uwanjani, naona watoto wa watu wengine tu. Lakini nimefurahi kukuona. Mungu huyu jamaa yangu sana. Na mke wake tumesoma darasa moja. Mke wake amezaa watoto wazuri kweli. Watoto wake ni wazuri. Nakaa najiuliza nilikosea wapi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeshaongea yanayonitosha. Ninayo furaha sana kuja hapa, na mwaka kesho nimesikia tutakuwa tunakuja hapa, na katika mkoa wa Rukwa wananifuatilia. Na mimi nawauliza kwamba mkuu wa mkoa nipo, lakini sasa hivi nipo Mafinga. Kama kuna mtu yeyote hataki, anipe taarifa nijue ni nani hataki mimi kuwa hapa. Hata kwa kuwa sasa hivi mimi ndio mkuu wa mkoa, kila mtu hapana mzee, wote tutafurahi. Wewe ngoja siku mama akichange gia ndani. Wewe ulikuwa unatuuzi sana kila siku unaenda Mafinga, ulikuwa unaenda kufanya nini? Tanzania oye! Motorsports oye! Bwana, mimi nimefurahi sana kama nyinyi. Lakini taifa walimwahidi huyu milioni 20. Lakini sasa si umeelewa mkuu? Kwa kuwa mwenyewe upo na hapa papo. Naomba niishie hapo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Makofi mengi.